AKA nyingine wananiita siku hizi kiboko ya wachawi. Yeah, Yeah, Ududu aka kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi. Moja ya jambo ambalo lilizua gumzo ni wewe kuposti picha yako ambayo pale chini uliandika caption ambayo inasomeka hivi. Ukasema kwamba ikitokea nimefariki, yani nimekufa, mwili wangu utazikwa makaburi ya Kinondoni Ufipa. Kwenye mabano ukaandika home. Halafu ukasema kwamba sisafirishwi popote.
Ni hisia tu kama hisia nyingine, kwa sababu Kinondoni ni sehemu ambayo mimi nimekuwa, nimezaliwa mpaka leo niko Kinondoni, naishi Kinondoni. Kwa hiyo nia na mazumuni ni kuambia watu, familia, ndugu zangu, watu wangu wa karibu waelewe ya kwamba nikifa nizikwe Kinondoni kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nimechagua. Na hii yote ni kuwafundisha na watu wengine wawe wanaheshimu maandiko au kauli ambazo anazitoa mtu ambaye tayari amefariki. Unajua unakuta mwingine anatoa kauli au anaacha maandiko lakini watu hawazingatii kwa sababu kigezo kusema eti amekufa. Yaani nini watu hawataki kuzingatia. Au mwingine unashangaa amefariki, watu wanagombania mwili, wanataka uyazike huku, uyazike huku. Mimi pia nina familia, unajua mimi mtu wa Tabora, lakini pia mtu wa Tanga kwa upande wa mamangu. Sitaki hata labda siku moja kuwe kuna mvutano huo. So kwa sababu Kinondoni si mambo mimi nimezaliwa nimekuwa, ndio maana nimechagua hapo Kinondoni ili kutoa mvutano na pia kufundisha watu wengine. Unakuta mtu anakufa aache hata urithi wa kuandika au wa maneno. Umeona, unakuta watu wanagombania mali, anasababisha mifarakano.
Wengi walinukuu kwamba labda kuna maagano fulani hivi ambayo labda unayo, kwa hiyo ulikuwa unajiweka attention.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story kidogo na kaka yetu hapa. Huyu ni mkongwe mwenyewe wa Bongo Movie na amefanya mambo mengi mazuri na ameyaona. Wengi wametoa comment mbalimbali, wengine wamekosoa, au sio, kwenye hizo kazi ambazo Blaza Yusuph Mlela amezifanya, au sio? Nikaona leo tuzungumze kidogo bwana. Bwana bro,
Mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Bwana, ududu ni mwingi sana.
Ududu ni nini tena?
Ududu ni swag tu, ni kama unavyosema unyama, ni kama ududu. Sasa hivi unajua kwa sababu unyama imeshakuwa is getting old, ishakuwa tena imea muda mrefu, so tumetia ududu, ili sasa hivi ni zamu ya wadudu. Yeah.
AKA mpya hiyo.
Yeah, hii ni ududu sana, ududu master mwenyewe. Hiyo ndio AKA mpya. AKA nyingine wananiita siku hizi kiboko ya wachawi. Yeah, Yeah, ududu AKA kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi. Waje mpaka umeenda tena huko?
Vibwagizo tu vya kuongeza ili mambo yaweze kwenda vizuri, utamu uongezeke, udambwi udambwi, si unajua tena.
Huwa inakuwaje mpaka yani msanii yoyote lazima awe na swag fulani hivi?
Of course, lazima uwe na utofauti. Msanii huwezi kuwa mtu wa kawaida. Lazima uwe na tofauti kivyovyote hivi, kama kimaonekano basi kimaneno, kama sio kimaneno basi kimavazi, kama sio kimavazi basi kimwili, kivyovyote vile, lakini lazima uwe na kitu fulani ambacho kitakufanya wewe uwe tofauti kidogo na kujitofautisha na mtu mwingine au na msanii mwingine. Yeah.
Hivi tufahamu kitu kimoja. Kuna kuwaga kuna hii issue nakuta kuna wengine ambao wanaingia kwenye mambo ambayo sio poa, ya mwisho wa siku yanaharibu kabisa mambo yao. Hivi huwa ikoje hii?
Kwa maana unazungumzia mambo kama gani?
Unakuta mwingine alianza vizuri kwenye sanaa na amefanya mambo mengi mazuri, lakini mwisho wa siku nakuta amejiingiza kwenye mambo ambayo yanaharibu kabisa taswira yake.
Mimi nafikiri kila mtu anajua wapi anaelekea, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maono yake mbele. Kila mtu anajua nini anataka katika hii dunia, kila mtu ana sababu yake ya kuwepo. Kwa hiyo kama wewe hujawa makini na kuto kujua taswira yako mbeleni, basi itakupelekea wewe kuingia katika hayo mambo.
Haunaga skendo kabisa Mlela?
Yeah, of course, naga skendo za hivyo. Mimi skendo zangu za vitu vingine tu. Ila mambo kama hayo mimi sina skendo za hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, najijua, najua jinsi gani ya kujicontrol. Ushawishi unakutana navyo vingi kutokana na mazingira tunayoishi au tuliyotokea, lakini unajitambua wewe ni nani, unajaribu kupambana mwisho siku kuweka mambo sawa. Yeah.
Lakini hauweki wazi labda mahusiano yako kwamba bwana Mlela mimi napoa na mwanamke huyu ama pia na watoto hao kadhaa wa sita watatu.
Yeah. Mimi nina mtoto mmoja, mtoto wangu anajulikana, nampostiga hata kwenye page yangu ya Instagram, lakini sina mahusiano. Hiyo inajulikana kabisa kwa sababu sijamtangaza mtu yoyote wala sijaoa. Kwa hiyo inajulikana wazi kwamba sina mahusiano, lakini niko tu na mtu, lakini sio yale mahusiano kusema eti ni permanent ya kushikana, just having fun, having vibe kidogo, unajua ile kidudu, yani ile fresh, lakini sio kiivo. Lakini nipo kwenye mahusiano kikawaida, lakini sio yale ya kushikana.
Shemeji yetu ni mbongo ama ni mzungu? Maana tumeona mastaa wengi wanakimbilia huko kwenye watoto weupe huko.
Mimi ni Mtanzania hapa hapa. Yeah.
Mchukua hapa hapa tu.
Yeah, ni mbongo mwenzangu tu.
Hutaki mambo mengi.
Sitaki mambo mengi, ingawa complicated, haiko hivyo kihivyo, yani ndio maana nikasema mara kwanza sipo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yangu ni sio yale ya kushikana shikana. Yeah.
Sasa bwana, utasikia bwana mastaa wengi hawadumu kwenye ndoa bwana. Hivi huwa ikoje hii? Kwamba mnaingia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano leo kesho hampo. Huwa hii shida ni nini?
Inategemea, unajua, inategemea umempata nani, kwa sababu wakati mwingine mwanamke mwingine anaweza akaja kwa star kwa sababu ya star wake, yani akaja tu kwa sababu kama unamlela, unajua ile anaingia katika ndoa, lakini mwisho wa siku anakuja kuvikuta vitu vinavyonihusu Yusufu, unajua vile vya ndani, anashindwa kustahimili. Sasa hiyo inakuwa shida, umeshanielewa? Lakini inakuwa challenge kidogo pia kumpata mtu real, unajua. Ndio maana mastaa wengi unaona ndoa zinakuwa hazidumu, hususan kibongo bongo, pia mkwanja, unajua eh? Yeah, kwa mambo mengi yanasababisha, lakini mwisho wa siku muhimu tuishi. Mahusiano sio eti ndio sababu ya kutokufanya wewe usiwe happy, sababu kila mtu mwisho wa siku anazikwa kwenye kaburi lake. You understand? Yeah.
Ulizingatia nini kwa shemeji yetu?
Nilizingatia jinsi anavyonichukulia mimi, unajua tabia ndo muhimu zaidi. Amenichukulia mimi kama nani, ndo maana niko naye. Si bado naendelea kuangaliana, tuone tunapeana muda, so hivyo yeah.
Skendo za kufake life zikoje kwako?
Hizo mimi kwangu mimi hazipo. Mimi naishi maisha yangu real, ndo maana mpaka leo unaona na naendelea kuwepo mpaka leo. Yeah, siwezi kuazima eti chochote kusema eti nazima labda gari au sijui nini nini. Unazima vitu vya kawaida vya kibinadamu, lakini huwezi kuazima eti gari ili uweze kuonyesha kwamba una gari, au ukaenda kwenye nyumba kuonyesha kwamba una nyumba kali, au unajua vile. Siko hivyo. Naishi kama binadamu mwingine anavyoishi, na ndio maana maisha yangu yanakuwa rahisi sana na I'm happy na na enjoy sana.
Ndoto yako kubwa ni ipi?
Yeah, ndoto yangu mimi ni kuishi muda mrefu na kufanya mambo makubwa sana ambayo sijui hata nisemaje yani, lakini unajua ndoto, ukizungumzia ndoto ni kitu kikubwa sana, lakini kikubwa zaidi kuishi muda mrefu sana ili niweze kufanya mambo makubwa. Hiyo ndo ndoto yangu.
Nadhani uliona kauli ambayo Diamond alizungumza juzi kwamba yeye ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani, na pia ipo siku taifa la Tanzania litakuja lijivunie kumtoa Mtanzania wa kwanza kuwa tajiri namba moja duniani. Ulionaje ile kauli ya Diamond?
Ni vizuri, kila mtu ana ndoto yake, ndo kama hivyo. Mimi umeniuliza ndoto lakini nikakujibu. Mimi ndoto yangu kuishi muda mrefu, lakini ndoto yake yeye kuwa tajiri namba moja. Unaona tunavyotofautiana. So mwisho wa siku kila mtu ana ufikirivu wake. Kwa hiyo kikubwa, kwa sababu ile ni ndoto yake, naona tuheshimu na tumwache na ndoto yake, tuone akiitimiza.
Kwa hiyo ndoto iheshimiwe.
Iheshimiwe. Yeah.
Waliomshambulia ikoje hii?
So labda wao hawana ndoto. Yeah. Ukimshambulia labda wewe hauna ndoto, lakini kama una ndoto, kila mtu anajua ana ndoto yake ipo kubwa kiasi gani, lakini ukiona umemshambulia mwenzako, basi una ndoto.
Moja ya jambo ambalo lilizua gumzo ni wewe kuposti picha yako ambayo pale chini uliandika caption ambayo inasomeka hivi. Ukasema kwamba ikitokea nimefariki, yani nimekufa, mwili wangu utazikwa makaburi ya Kinondoni Ufipa. Kwenye mabano ukaandika home. Halafu ukasema kwamba sisafirishwi popote.
Ni hisia tu kama hisia nyingine, kwa sababu Kinondoni ni sehemu ambayo mimi nimekuwa, nimezaliwa mpaka leo niko Kinondoni, naishi Kinondoni. Kwa hiyo nia na mazumuni ni kuambia watu, familia, ndugu zangu, watu wangu wa karibu waelewe ya kwamba nikifa nizikwe Kinondoni, kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nimechagua Na hii yote ni kuwafundisha na watu wengine wawe wanaheshimu maandiko au kauli ambazo anazitoa mtu ambaye tayari amefariki. Unajua unakuta mwingine anatoa kauli au anaacha maandiko lakini watu hawazingatii kwa sababu kigezo kusema eti amekufa. Yaani nini watu hawataki kuzingatia? Au mwingine unashangaa amefariki, watu wanagombania mwili, wanataka uyazike huku, uyazike huku. Mimi pia nina familia, unajua mimi mtu wa Tabora, lakini pia mtu wa Tanga kwa upande wa mamangu. Sitaki hata labda siku moja kuwe kuna mvutano huo. So kwa sababu Kinondoni si mambo mimi nimezaliwa nimekuwa, ndio maana nimechagua hapo Kinondoni ili kutoa mvutano na pia kufundisha watu wengine. Unakuta mtu anakufa aache hata urithi wa kuandika au wa maneno. Umeona, unakuta watu wanagombania mali, anasababisha mifarakano na kwa sio kitu kizuri. So
Wengi walinukuu kwamba labda kuna maagano fulani hivi ambayo labda unayo, kwa hiyo ulikuwa unajiweka attention.
Hapana, sina maagano. Mimi maagano yangu ni na Mwenyezi Mungu tu. Ndo nina maagano naye ambayo mimi najua kabisa ndo maagano yetu. Lakini the rest duniani sina maagano na mtu yoyote kwa sababu mimi namwamini Mungu kwa 100% na simchanganyi na kitu chochote kivyovyote, yani ni Mungu tu. Yeah.
Kuna kitu gani kipya kwako sasa hivi?
Watu tu wajipange kwa sababu nimekuwa kimya kwa muda mrefu, hususan watu wajiniona katika TV kwa miaka mingi. Kwa sasa sijatoa hata kitu chochote kipya. So wajipange, wajipange. Nipo katika maandalizi ya tamthilia yangu mpya ambayo Mungu akijalia nita launch very soon na watu watapata kuendelea kuniona kama kawaida. Asante sana. Na pia watu wajue sasa hivi pia nafanya boxing. Yeah, very soon nitatoa announcement mtu gani ambaye napigana naye pambano langu la pili baada ya kumaliza lile la mkali wao. Kwa hiyo watu wawe tayari kwa mambo makubwa kutoka kwa Ududu aka Kiboko ya Wachawi.
Bwana, shukrani sana kwa time yako Yusuph Mlela.
Asante sana Ududu Mwingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.